Na tunaanza na maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, ambapo ikiwa ni miaka 29 inatimia hii leo tangu kuanza maadhimisho hayo mnamo wa mwaka 1991 kwa nchi zote za Umoja wa Mataifa ya Afrika. Inatajwa changamoto ya utumikishwaji wa watoto imekuwa kikwazo cha kuwastawisha watoto wa Afrika kielimu. Ripoti hii nimekuandalia ikisimuliwa kwako na Halfan Binde.
Siku ya mtoto wa Afrika, kumbukumbu ya kuwaenzi zaidi ya watoto 2000 waliopoteza maisha mwaka 1976 kwenye maandamano ya kudai haki sawa ya elimu katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini. Maadhimisho haya yaliyoanza kuadhimishwa rasmi na nchi za Umoja wa Afrika mwaka 1991 yamekuwa na lengo la kuulinda ustawi wa mtoto sambamba na kuhamasisha jamii kuona haja ya kuboresha elimu ya mtoto wa Kiafrika. Wakati mbiu hiyo ikipigwa hapa nchini, licha ya juhudi za serikali kutoa elimu bila malipo, utumikishwaji wa watoto unatajwa kukwamisha ndoto za watoto walio wengi.
Shule niacha 2016 darasa la 5. Nimekuja hapa Dodoma soko la Sabasaba, mnavyoona naanza kupambana, nabeba mandizi, nabeba mizigo.
Nimekuja huku mjini kutafuta hela ili niende kule nyumbani kule tuwe tunajisaidia na wadogo zangu hapo. Wazazi wangu wanananilia, wanaenda kushinda kilabuni, wanakunywa pombe mpaka usiku, wanatuacha hatuna hata chakula.
Viongozi wa dini wanawashauri wazazi kuwalea watoto kimaadili na kuendeleza vipawa vyao.
Ni vizuri kumfundisha mtoto kazi, lakini hapo hapo ni kwa kiwango gani? Usizidishe kazi au unampa kazi ngumu sana mtoto anazifanya ambazo zinamzidi uwezo wake, unambebesha limzigo lizito.
Wanajamii nao wanasema malezi yanapaswa kuwa jambo la ushirikiano kwa wazazi wote.
Unakuta wazazi anashindwa kumdhibiti mtoto wake, anamwacha, anatembea ovyo, anatembea ovyo kule, anakutana na watoto mtaani. Kama alikuwa na akili nzuri darasani, wala watoto mtaani akishakutana nao tayari ile akili inaruka.
Wanawake wengi wanahangaika sana na watoto wao kuliko wanaume.
Kama mzazi na wazazi wengine, naomba tushirikiane kuwalea watoto wetu, kuwawekea mazingira mazuri ya baadaye.
Serikali inasema inaendelea kuweka mazingira mazuri ya ustawi wa mtoto hapa nchini ili kuendana na vita inayopigwa barani kote.
Iko mipango mingi tu ambayo serikali imefanya, ukiwemo mpango wa taifa ule wa kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake.
Takwimu za mwaka 2019 zilizotolewa na shirika la kimataifa la Plan International zinataja idadi ya zaidi ya watoto milioni 57 wenye umri wa kwenda shule hawapo shuleni duniani kote, huku zaidi ya nusu ya idadi ya watoto hao wakiwa wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Khalfani Binde, TBC.